Majina anaitwa Padre Martin Paulo Mhavile, paroko wa parokia hii ya Chosi ya Mtakatifu Pius wa 10. Nasimamia parokia hii kama kwa mujibu wa sheria na kanuni za jimbo letu la Iringa na kanisa kwa ujumla. Parokia yetu ilianza mwaka 1960 ikiongozwa na mapadre wa Konsolata. Imeenda hivyo mpaka 1998, toka hapo tukaingia mapadre wazalendo wa jimbo la Iringa. Parokia yetu mpaka sasa ina vigango 19 na vyote vinahudumiwa na mapadre wawili, yani mimi mwenyewe pamoja na paroko msaidizi Nelson Mapembe. Imani ni nzuri japo kuwa kuna changamoto ya uwepo wa madhehebu mengi. Watu ni wengi sana, lakini pia wamegawanyika katika madhehebu tofauti tofauti. Najua ukanda wetu una madhehebu mengi sana. Kwa hivyo imani inakuwa sio hai kivile, inakuwa ni hai, ni imani mchanganyiko kwa sababu ya uwepo wa madhehebu mbalimbali yanayotuzunguka. Kwa hiyo bado tunaendelea kuwa nao kwa ukaribu, kuwafundisha imani ya kweli ya Kanisa Katoliki. Asante. Ukweli ni kwamba kinachotakiwa kufanyika ni kuongeza elimu kwa waumini wetu, elimu wajue imani ya kweli ni ipi. Kwa miaka hii 125 ya jimbo letu, tunashukuru sana kwamba tumekuwa na uinjilishaji uliodumu kwa miaka hiyo, lakini bado tunatakiwa tuongeze kasi ya uinjilishaji ndani ya jimbo letu, hasa hasa kwenye maeneo haya ambayo yanakumbwa na uwepo wa madhehebu mengi. Kwa hiyo kikubwa hapo tunashauri kwamba tuongeze kasi ya uinjilishaji kwa waumini wetu. Okay, asante. Vyama vya kitume tunavyo kadhaa. Tuna Moyo Mtakatifu wa Yesu, ni hai na inatusaidia sana kuboresha imani yetu katika ukanda huu. Lakini pia tuna utume wa Fatima, na wenyewe wapo hai vizuri na wanao wanatusaidia kuendelea kufundisha na kueleza imani yetu. Tunao utume wa Karismatiki, nao ni hai, wanaendelea pia kutusaidia. Tunao pia umoja wa kina mama wa WATA, wanatusaidia sana, na sasa tunao umoja wa kina baba Katoliki UWAKA, wanatusaidia sana. Kwa vyote hivi vinatusaidia pia kukoleza imani katika mazingira haya yenye madhehebu mengi. Kuhusu vijana tunatambua changamoto walionayo kwa sasa. Ulimwengu mzima umekumbwa na maadili ambayo sio mazuri sana. Kama parokia tumejipanga kuwa keep busy wa vijana wetu, kuwa nao karibu sana. Tumewapa shughuli mbalimbali kwa namna pekee, mashamba wanalima, ili walau wawe na mambo mengi ya kufanya kama vijana. Lakini sio hivyo tu, tunawapa shughuli mbalimbali ndani ya kanisa letu ili watusaidie kueneza imani ya kanisa letu, na hivi wakose muda ule wa kubaki wanazubaa mitaani, wawe bize zaidi na mambo ya kanisa na mambo ambayo yanawajenga wao wenyewe kimaisha. Ni kweli wazazi wana mchango mkubwa sana katika kuwasaidia na kuwalea vijana wetu. Kanisa pekee hatutafaulu sana, tunatakiwa tushirikiane wazazi na kanisa kuwalea vijana wetu. Tukiwaacha hawa tunaharibu kanisa la kesho. Kwa hiyo ningeshauri wazazi wetu tulionao, walezi wote, tusaidiane kuwakamata vijana ili watambue njia yao ya msingi na wajitambue na wao wenyewe kwamba ndio kanisa la kesho, taifa la kesho, ndio tunaowategemea kesho. Hawa tusaidiane, wazazi nao waamke, waanze kutusaidia kanisa kuwalea vijana wetu. Kama parokia, kwa ukanda wetu huu tunategemea zaidi kilimo, hasa hasa kilimo cha zao la mpunga, ndio zao tegemewa katika mazao mengine yote. Wengi tunalima, wengi tunashughulika na mambo haya ya kilimo.
Na tunategemea huko tuweze kuendesha maisha kwa ukanda huu. Waumini tulio wengi 98% tunategemea kilimo cha mpunga. Kwa hiyo muda wote tunamuomba Mungu atusaidie tuwe na hali ya hewa iliyo nzuri, tusaidie tuingie mashambani, tupate chochote, tuendelee kuendesha maisha kwa ukanda huu. Wito wangu kwa miaka hii 125, kwanza tujifunze roho ya kujitoa. Misionari wetu wamejitoa sadaka sana, wamelifikisha jimbo hapa lilipo, ni kwa sababu ya majitoleo yao, sadaka yao, roho yao ya upendo kwa jimbo. Kuna sisi tujifunze jambo hilo kutoka kwa misionari wetu. Watangulizi wetu wamefanya sadaka kubwa sana kwa ajili ya kuendeleza jimbo letu. Kwa hiyo jubilei hii inatufundisha na sisi kwamba tunahitaji kujitoa kwa ajili ya kuliendeleza jimbo liweze kusonga mbele kama chombo cha uinjilishaji ndani ya maeneo haya tulionayo. Lakini pia ningeshauri kama vikaria, kama jimbo, tuamke, tuamke, tushikamane, injili iendelee. Ikiwezekana tuje tuione pia jubilei nyingine ya miaka 150, miaka 175 na kuendelea. Mungu aendelee kutukuzwa katika mazingira yetu haya ya jimbo letu la Iringa. Kama parokia tuna taasisi ya tunawalea watoto wetu wa ufundi, tuna chuo cha Mtakatifu Monica, wapo hapa wanasoma, tuna kozi mbili, wanasoma kozi ya kompyuta, lakini pia tuna kozi ya ushonaji. Na hawa tunao wanakaa hapa kwa miaka miwili kujifunza kozi hizo zote, na baada hapo wanakuwa wameiva vizuri na wanakuwa ni msaada sana wakiwa mitaani huko. Wengi wamekuwa washonaji wazuri, wengi wamekuwa na maadili mazuri, na wengi wamekuwa wakituwakilisha vizuri sana wakiwa mitaani kwamba ni watu ambao kwa sasa wanajitambua na wanaelewa nini cha kufanya kama vijana, lakini pia kama taifa la kesho. Kwanza kabisa watulie katika imani yetu ya Kanisa Katoliki. Madhehebu mengi hawa watusaidii sana. Watulie katika imani yetu ya kweli, imani ya Kanisa Katoliki. Imani yetu inajitosheleza kwa mambo mengi sana. Kila kitu nacho hapa sisi. Kwa kuna sababu ya kuhangaika na imani zingine za nje. Kwa hiyo mimi ningeomba tu watu waumini wetu watulie katika imani tulionayo, imani ya Kanisa Katoliki. Katika maadhimisho haya ya jubilei ya miaka 125 ya uwepo wa jimbo letu na miaka 50 ya ukuhani ya baba yetu mpendwa, Baba Askofu wetu Tarcisius Ngalalekumtwa, kwanza kabisa baba yetu tunampenda, ametufundisha mambo mengi. Sisi leo tumekuwa mapadre kwa sababu ya uwepo wake, na bila yeye pengine nisingekuwa na cha kusema sana, kwa sababu kwa uwepo wake napata kitu cha kusema, kwa sababu ndiye aliyenifanya mimi niwe padre mpaka hivi leo. Tunampenda sana na tunamtakia kweli kila la heri katika mwaka huu wa pekee kwake, mwaka wa shukurani kwa Mungu kwa miaka hii 50 ya utume wake. Na sisi tunazidi kumwombea aimarike katika afya yake na Mungu aendelee kumsaidia. Parokia yetu ipo mpakani mwa jimbo kuu la Mbeya, lakini pia ndio parokia ya mwisho ya jimbo kwa jimbo la Iringa, ndio parokia ya mwisho inapokuja Mbeya. Kwa mtu anayetoka Iringa anataka kuja kwenye parokia yetu ya Chosi, kwanza anyoshe moja kwa moja kwenye barabara kuu inayoelekea Mbeya, afike Chimala mjini, hapo atauliza tu parokia ya Chosi iko wapi, mara moja ataipata. Na kwa parokia yetu, kwa vile ina umri sasa wa miaka hii 60, kuna changamoto mbalimbali. Mojawapo ni uchakavu wa nyumba zetu za ibada kwa maana ya makanisa, hasa hasa yale ya vigangoni. Na kama parokia hatujaridhika na uchakavu huo, tunaendelea na ujenzi mbalimbali wa makanisa mbalimbali ya kisasa huko vigangoni, ili basi tuweze kwenda na wakati uliopo. Tuna makanisa, kwa mfano kanisa la Mabadaga lipo linajengwa huko. Tunalo kanisa la Uturo limeshajengwa tayari, limeshafunguliwa tayari mwaka jana na mwasha baba askofu wetu Tarcisius Ngalalekumtwa, na makanisa mengine mengi tu. Kuna kanisa la Msesule tunajenga huko. Tunalo kanisa lingine tunaanza kuchimba msingi mwaka huu, kanisa la Ukwavila. Lakini pia mwaka huu pia tutachimba msingi kanisa la Mbuyuni. Yote haya tunaendelea nayo kwa hiyo kuboresha maeneo mbalimbali ya kuabudia. Kwa hiyo Tunaendelea na shughuli mbalimbali za ujenzi ndani ya parokia yetu kuboresha sehemu zile za kumwabudu Mungu wetu. Asante. Tunao mapadre wawili wazao wa parokia hii ya Chosi. Yuko Padre David Kagombe ambaye ni padre wetu wa jimbo. Lakini pia tunaye Padre Obadia Kanei, huyu ni padre wa shirika la Bikira Maria Consolata. Wote wawili ni wazawa wa parokia yetu ya Chosi. Lakini sio hivyo tu, tunao masista wazawa wa parokia hii. Tunao masista anaitwa sista moja anaitwa Maria J. Machaura. Huyu ni sista wa shirika wa Teresina. Tunaye pia Sister Stella Kamwera, naye ni shirika wa Teresina. Tunaye Sister Teopista Mbwiga, naye ni shirika hilo hilo la Teresina. Tunao Sister Eugenia Rubida, huyu ni sister wa shirika la Mtakatifu Francisco kule Morogoro. Na Sister Concepta Komisimbili, naye ni shirika hilo hilo la Mtakatifu Francisco Morogoro. Basi hao ndio watawa na mapadre wazao wa parokia yetu ya Chosi.